Allahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam habibina almustafa sayyidil khalaik wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbab rasulillah, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo katika siku nyingine tena nimekuja mbele yenu kwa ajili ya kuelimishana elimu mbalimbali na kupitia hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wengi sana wamekuwa wakinipigia simu wakiniuliza kwamba shekhe, hebu tupe faida za kufunga siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi, faida yake nini? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, alaikum bisunnati, jilazimisheni kufuata sunna zangu, wa sunnati khulafau rashidina, na sunna za makhalifa waliongoka. Kwa Mtume ametuamrisha, ametuhusia kwamba tujilazimishe kufuata sunna zake na sunna za makhalifa kina Abubakari, Umar, Uthman, Ali. Kwa kutokana hivi sasa kila mmoja ni haki na ni juu yake kujilazimisha kumfuata Mtume Muhammad. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ai fi hayati rasulillah, hakika maisha ya Mtume Muhammad na mtume mwenyewe imekuwa ni kiigizo chema kwa ninyi. Sasa katika faida za funga Jumatatu na Alhamis, Mtume Muhammad alipoulizwa swali na masahaba, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, limadha tasumu yawma alithnaini walkhamis, kwa nini unafunga siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis? Alipoulizwa kwamba kwa nini unafunga siku ya Jumatatu, Mtume akasema dhalika yauma wulidtu, nafunga siku ya Jumatatu kwa sababu ndio siku niliyozaliwa. Walimadha tasumu yauma alkhamis, na kwa nini unafunga siku ya Alhamisi ya Rasulullah? Mtume akasema lianna, anasema inna amali kulla ibni adam, hakika kila matendo ya mwanadamu turfa'u ila rabbi azza wa jalla, yananyanyuliwa kupelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala yauma alkhamisi, siku Alhamisi. Na mimi napenda matendo yangu yaende kwa Allah siku Alhamisi, hali ya kuwa nimefunga, ndio maana nafunga siku Alhamisi. Kwa kufunga siku ya Jumatatu ni kwa sababu Mtume ndio siku alizaliwa. Kufunga siku Alhamisi kwa sababu matendo yote ya mwanadamu aliyofanya wiki nzima siku Alhamisi ndio yanakusanywa yanapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mimi Muhammad napenda matendo yangu yaende kwa Allah hali ya kuwa nimefunga ili ayaridhie matendo yangu. Kwa hizi ndio sababu za Mtume Muhammad kutuamrisha sisi na yeye mwenyewe kufunga siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Sasa faida yake ni nini? Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad anasema man swama yawma al-ithnain wal khamis ghufira Allahu lahu ma taqaddama min dhanbi. Mtume Muhammad anasema mtu yoyote atakayefunga siku ya Jumatatu na Alhamisi, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe madhambi yake yote yaliyopita, yote madhambi ya Allah anakusamehe. Kwa ukifunga siku ya Jumatatu na ukifunga siku ya Alhamisi, Allah Subhanahu wa Ta'ala laqad ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe madhambi yako yote yaliyopita, utakuwa huna dhambi hata moja. Funga siku ya Jumatatu, funga siku ya Alhamisi ili uwe safi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akusamehe madhambi yako yote kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah khairi, hizi ndizo faida za kufunga siku ya Jumatatu na ndizo faida za kufunga siku ya Alhamisi. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala asitunyime ujira na faida za funga, asitunyime ujira na faida za funga ya siku hizi, lakini pia asitunyime malipo ya kesho siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atufanyie pesi na tukutane katika vipindi vinavyofuata mbele.